Majina yangu matatu naitwa Audax John Pembe. Ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni Mtanzania mzalendo wa nchi hii, lakini pia ni mdau mkubwa wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutokana na mipango ambayo binafsi amekuwa akiifanya katika jamii hii, kutokana na kwa sababu tulikesha sisi katika kuhakikisha kwamba tunampa kura za ushindi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo kwa hatua nyingine nitaka nitoe tu rai tena. Nataka niseme kutokana na mwenendo wa jinsi ambavyo inatumika mitandao ya kijamii kinyume na makusudio ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii malengo yake yalikuwa ni kuelimisha dunia na kuweza kuunganisha watu kuwa kijiji kimoja. Yaani kwa mfano kama dunia kuwa kijiji, ndio majukumu ya mitandao ya kijamii. Tunaendelea kulani uwepo wa mambo ya hovyo yanayoendelea kwenye mitandao. Wanatumia baadhi ya vikundi vya watu wachache kuwadhalilisha viongozi. Lakini leo nitaka niseme leo kwa sababu nimekerekwa baada ya kuona kuna malalamiko mengi kwa wananchi wa chini, kwa sababu sisi tuko huko tunatambua jinsi ambavyo wananchi hawa wanalalamika juu ya kumfedhehesha rais wao. Hawataki wananchi masikini, wanataka kuona kwamba serikali ambayo imepewa dhamana kwa maana ya serikali ya awamu ya tano, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwamba waende wakakamilishe yale ambayo walikuwa wamewaahidi. Na kweli rais anafanya hivyo, na ndio maana leo mtaona nini mashahidi kaenda kwenye uzinduzi wa kiwanda pale, kuna mwekezaji kiwanda tumeona kimejengwa mwaka 2017, lakini leo kimezinduliwa kwa sababu ya serikali ya viwanda. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba tunaungana na rais dhidi ya kauli ambazo amekuwa akizisema kwenye jamii kwamba serikali yake yeye ni serikali ya hapa kazi tu, ni serikali ya viwanda, ni serikali ya uchumi ambao uko vizuri, uchumi ambao uko imara, na ni wazi kwa sababu lazima tukubaliane sisi sote kwa pamoja kwamba utaratibu wa namna ya uendeshaji wa shughuli za maisha ya kila siku ni lazima watu wafanye kazi. Kazi ni swala zuri ambalo linaweza likaifanya serikali ikapata mapato, lakini pia ikakufanya hata na wewe ukaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo rai yangu mimi ni nini? Tuache maneno maneno. Tuache maneno maneno. Tufanye kazi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ya wananchi wa Tanzania. Ni serikali ya watu wanyonge, ni serikali ya maskini. Na mtaona nyinyi maandishi ni mashahidi, rais amekuwa akijipambanua sana katika wanyonge na maskini, na yeye amekuwa akisisitiza kwamba mimi ni miongoni kati ya wale, na hakuna asiyejua kama Magufuli alikuwa na maisha gani huko nyuma, background yake. Magufuli hajawahi kuwa mtoto wa mfalme, hajawahi kuwa mtoto sijui wa rais nani na nani. Lakini sasa mimi nataka nirudi kwenye swala la yule dada sijui Mange Kimambi sijui nini, watu wakimwambia ukweli sijui anawatukana anafanya nini. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Unajua sina hakika kwenye sheria, lakini nitatafuta namna ya kuweza kuwahusisha wanasheria ili tujue sheria za kimataifa zinasemaje, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye toka kwenye jamii yetu kaenda Ulaya tu kule, sijui kama amekaa na uraia wa nchi yetu, kaenda tu Ulaya kule mara moja, kakaa kule, sijui kakutana sina wazungu sina nini, anaona nchi haina maana, nchi hii sijui nini, kwa chuki zake tu mwenyewe binafsi. Nasema hii tunakana na najipanga kwenda kufungua kesi Mahakama Kuu. Nataka kwenda kufungua kesi ya udhalilishaji wa rais, kwa sababu rais ni mtu mkubwa sana, ndiye amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais wetu sisi. Sisi ndo tumemchagua Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatukumchagua sisi, kwa sababu Walatini wanasema vox populi vox in Dei, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Magufuli kachaguliwa na maskini na wanyonge, na ndio wapiga kura wa nchi, hasa wakina mama. Tunasikitika kwa sababu kuona kwamba yako mambo yanaendelea ya hovyo, alafu watu hawachukui hatua. Nilitegemea mitandao kama YouTube, mitandao kama nini, TCRA wangeweza kufunga hata akaunti ya yule binti. Hizi sheria zipo. Haiwezekani huyo mtu akawa anafanya matukio ya ovyo ovyo kwenye nchi, alafu hii mitandao bado watu wanaendelea kumposti, bado watu wanaendelea kurusha habari zake. Haiwezekani. Hatuwezi kwenda hivi kwa staili hii. Sasa mimi naishauri TCRA, lakini pia nawashauri viongozi husika kwa maana ya Wizara ya Mawasiliano na nini sijui mimi sielewi, whatever serikali, kwamba waweze kuona namna nzuri ya kuweza Yablokiwe. Tunataka tuitumie mitandao yetu kwa sababu ya kujuzana mambo ya msingi. Tunataka tutumie mitandao yetu kwa sababu ya kugeni kwenye serikali ya viwanda. Serikali ya viwanda imekusudia kumsaidia Mtanzania wa chini kabisa, kwa sababu leo unapohamasisha swala la kiwanda, ujue utaondosha hapo swala la watu kuzurura mitaani, utaondosha swala la watu sijui kukaa vijiweni, utaondosha swala la watu kukaa kwenye vijiwe vya kahawa. Asubuhi watoto wanaamka wanaamkia kwenye vijiwe vya kahawa. Sio jambo zuri. Haya ni mapato ya serikali yanapotea. Hizi ni rasilimali za taifa zinapotea. Ni lazima zitumike katika kunufaisha nchi hii. Sasa hivi tuko kwenye mapinduzi makubwa ya kiuchumi, tuko kwenye mapinduzi makubwa ya kubadilisha mazingira. Ndio maana tunaona leo hii Magufuli anajenga mastandard gauge, Magufuli anafanya sijui viwanda, Magufuli sijui anajenga mabarabara, na tunajua Magufuli amejenga barabara tokea amekuwa waziri mpaka leo hii anachokifanya ni anakamilisha tu uwepo wa yale. Mimi baada ya kusema haya bado niendelee kusisitiza tu kwamba nitafungua kesi Mahakama Kuu ya kumshtaki Mange Kimambi dhidi ya kumfedhehesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, dhidi ya kuwafedhehesha viongozi, na tutamtaka aje hapa ajibu hii kesi kwa sababu hakuna namna nyingine.